Simanzi na huzuni vimetawala, na hii ni kutokana na kifo cha Maziku Masanja mwenye umri wa miaka 62 aliyefariki kimaajabu baada ya kugongwa na bodaboda eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Maziku ni miongoni mwa wafungwa 1812 walioachiwa huru kwa msamaha wa Rais Dr. John Magufuli Disemba 9 mwaka jana, ambapo alikuwa akitumikia kifungo cha maisha jela. Kifo cha Maziku kimetokea wakati akiwa kwenye maandalizi ya kwenda Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kumshukuru kwa msamaha uliomwezesha kurejea tena uraiani baada ya kukaa gerezani kwa muda wa miaka chungu nzima. Marehemu Masanja alikuwa ni mkazi wa kijiji cha Bupandwa Mhela mkoani Mwanza na alihukumiwa kifungo cha maisha mwaka 1977 akiwa na miaka 18 tu. Maskini Masanja. Je, nini kilisababisha Masanja akahukumiwa kifungo cha maisha? Alifanya kosa gani? Masanja alifungwa kifungo cha maisha jela baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mgoni wake katika fumanizi. Masanja alikuwa anaishi kijijini Bupandwa Mhela na mkewe, na inaelezwa kwamba siku ya tukio alichukua panga na kwenda shambani kwa lengo la kusafisha shamba, kwani tayari msimu mpya wa kilimo ulikuwa umewadia. Baada ya kumaliza kazi za shamba, Maziku Masanja alirudi nyumbani kwake, lakini alipofika alimkuta mtoto wake mdogo wa kike akiwa ametelekezwa nje ya nyumba huku akilia kwa uchungu. Masanja alipotaka kuingia ndani, alishtuka kuona mwanaume mwingine akitoka mbio huku mkononi akiwa amebeba stuli. Inavyoonekana, mke wake alikuwa ameamua kumsaliti kwa kumuingiza mwanaume mwingine ndani wakati Masanja yu shambani. Mwanaume aliyefumaniwa alitoka na stuli kwa ajili ya kujihami, na alipokutana uso kwa uso na Masanja akiwa hana hili wala lile, alimpiga nayo kwa nguvu kichwani. Masanja akadondoka chini mzima mzima. Mgoni huyo alifanikiwa kukimbia, lakini baadaye Masanja naye alijizoazoa na kuamka, akaanza kumfuatilia mgoni wake, na baadaye alimuona, wakakimbizana na hatimaye alifanikiwa kumkamata. Kwa hasira alizokuwa nazo, alimkata kata mapanga na baadaye mwanaume huyo alifariki dunia. Baada ya tukio hilo, Masanja akiwa ni mwenye hamaki alijikuta akikamatwa na polisi, na baada ya kesi kunguruma, hatimaye alihukumiwa kifungo hicho cha maisha jela na alianza kutumikia adhabu yake katika magereza mbalimbali yakiwemo gereza la Butimba jijini Mwanza, Uyui mkoani Tabora na Isanga mkoani Dodoma. Mwaka 2001, Masanja akiwa bado gerezani alianza kusumbuliwa na tatizo la kibofu cha mkojo. Ikabidi ahamishiwe jijini Dar es Salaam na kufungwa katika gereza la Ukonga ili awe karibu na matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Akiwa Ukonga, Masanja alikutana na mchungaji wa kanisa la Assemblies of God. Huyu alimbadilisha sana kifikra na kiimani, ambapo alimfundisha mambo mengi kumhusu Mungu aliyombadilisha kwa kiasi kikubwa Masanja. Hata Masanja alipoachiwa huru kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais, alichukuliwa na mchungaji huyu na kwenda kuishi naye Ubungo jijini Dar es Salaam. Baada ya siku kadhaa, Masanja aliamua kufunga safari kwenda kijijini Bupandwa Mhela iliko asili yake. Hata hivyo, baada ya kufika kijijini huko, hali aliyokutana nayo ilimkatisha kabisa tamaa. Familia yake ilikuwa imesambaratika muda mrefu uliopita, huku wengine wakiwa wamehama kuelekea maeneo mbalimbali. Mwanaye wa kike ambaye siku ya tukio alimkuta analia nje ya nyumba, alipewa taarifa kwamba ameolewa mkoani Tabora. Kutokana na kukosa sehemu ya kuishi kijijini hapo, ilibidi Masanja arudi jijini Dar es Salaam kwa mchungaji wake. Januari 7 mwaka huu, baada ya Masanja kukaa kwa muda mrefu bila kuwa na mawasiliano na mtu yeyote kutoka kwao, aliamua kumtafuta ndugu yake ambaye aliambiwa anaishi Madale jijini Dar es Salaam. Ilibidi Masanja aongozane na mchungaji wake hadi Madale kwa ajili ya kumtafuta ndugu yake huyo. Wakiwa wanarudi, walipofika Ubungo kwa mchungaji huyo, mchungaji aliingia ndani, lakini Masanja hakuingia. Alibaki amesimama getini, lakini kumbe baadaye aliondoka. Laiti kama Masanja angelijua kwamba anakifuata kifo, kamwe asingeondoka nyumbani kwa mchungaji huyo. Ni kama mauti alikuwa akimuita. Muda mfupi baadaye, mchungaji alipigiwa simu na namba ngeni. Akapewa taarifa kwamba kuna ndugu yake amegongwa na pikipiki eneo la Ubungo. Haraka haraka mchungaji alitoka na kwenda mpaka eneo la tukio, na kwa mshtuko alimkuta Masanja akiwa chini. Masanja alikuwa akiugulia maumivu makali akiwa amejeruhiwa sehemu mbalimbali katika mwili wake, na zaidi mguu wake ulionekana kuathirika zaidi. Mchungaji huyo kwa kushirikiana na Wasamaria wema walimchukua Masanja na kumkimbiza hospitali ya Sinza Palestina, lakini wakiwa njiani Masanja akafariki dunia. Marehemu amezikwa wiki iliyopita katika makaburi ya Madale jijini Dar es Salaam. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.